Kikao nao kizuri sana. Tunashukuru kwa kutupa nafasi hiyo, na kwa kweli tuna matumaini makubwa kwamba baada ya ziara hii basi mambo mengi ya kimaendeleo yataweza kutimia kule Zanzibar kama tulivyozungumza nao. Lakini pili, nimshukuru kwa kutupa nafasi ya kuja kuwasalimia wanachato hapa katika soko hili. Tunashukuru watu wamejaa, watu wengi wana upendo mkubwa na sisi, na nimefarijika sana kukutana nao na nimefarijika sana kupata nafasi ya kuzungumza nao. Ninaondoka hapa Chato nikiwa nimefurahi sana kwamba ziara yangu imekuwa na mafanikio makubwa.
Umeonaje Chato kwa ujumla na hasa katika ajenda yako ya uchumi wa bluu?
Kwa kweli nimejifunza, kama tunavyosema kila wakati tunaendelea kujifunza. Nimefurahi kwamba Chato ni sehemu moja ya biashara kubwa katika maeneo mbalimbali, lakini kwenye swala hili ambalo linafanana na uchumi wetu wa Zanzibar, swala la uvuvi. Ni kwamba hapa tumejifunza umuhimu wa kuwa na masoko kama haya ya kimataifa ambayo yanatoa fursa zaidi kwa wavuvi waweze kupata soko kubwa zaidi, waweze kupata fedha zaidi, kwa sababu watu wanatoka kutoka nje ya nchi kuja kufanya biashara. Kwa hivyo naondoka hapa nikiwa nimejifunza zaidi nini cha kwenda kufanya hususan katika upande huu wa uvuvi na katika sera yetu ya uchumi wa buluu.
Tunaona katika swali la mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, kwa sekunde chache, tunaona mkiwa pamoja na Maalim Seif na ujumbe mzito juu ya umoja ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa. Unapenda ujumbe gani uende kwa Wazanzibari na Watanzania na watu wote ulimwenguni ambao wanafuatilia Zanzibari, wanaifuatilia Tanzania?
Moja ni kwamba sisi kama viongozi, mimi na Maalim Seif Sharif Hamad, tumekubaliana kuwaunganisha Wazanzibari. Na wito wangu kwa Wazanzibari, kwa Watanzania, kwa watu wote ni kwamba waone kama huu ni mfano mzuri, na ni kweli ni mfano mzuri kwa sababu hii sasa inatupa nafasi kubwa ya kuleta maendeleo kwa wananchi wetu. Wananchi wa Zanzibar wamefurahi, na sisi kama viongozi tumeendelea kuhubiri amani na umoja, na tumepata mwitikio mzuri sana kutoka kwao. Sina shaka maendeleo.
Kwenye mwambao huu wa ziwa Victoria, nyuma yako kule naona kisiwa cha Rubondo. Umejisikiaje kufika hapa?
Nisikia kama niko Pemba hivi. Kwa hivyo nimefurahi sana.
Na kwa ujumla safari yako ya kuja Chato kuonana na Mheshimiwa Rais na hivi sasa mkiwa mmepata nafasi ya kuzungumza na Watanzania kupitia mkutano huu, unaielezaje?
Nasema kwanza ni safari ya mafanikio. Kwa sababu kwanza tumeiona Chato. Mimi muda mrefu sijafika Chato, lakini leo nimefika Chato, nimeona kuna mabadiliko makubwa ya maendeleo. Lakini pili ni kwamba yale tuliyojia nadhani yamefanikiwa. Tumepata kushauriana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katushauri na sisi tumeeleza yetu, na yeye katupa kila ushauri na kutoa ahadi kwamba atashirikiana na sisi, atatupa msaada wa kila aina ili kuhakikisha kwamba yale malengo yetu yaweze kufikiwa, na vile vile kututia moyo tuendelee kuwaunganisha Wazanzibar. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano.
Kwa dakika chache tangu umekuja Chato na mazungumzo yenu na Mheshimiwa Rais, Watanzania na watu wanaojua mambo ya Tanzania bara na Zanzibar ni kama hawaamini kilichotokea. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, unataka useme nini mbele yao?
Kama hawaamini kimetokea, kimetokea na hakuna ambalo haliwezekani. Muhimu ni kwamba pawepo na nia na dhamira, na jambo lolote lile mkishakuwa na nia na dhamira basi linawezekana. Kwa hivyo kama watu hawaamini, sasa hivi wameona kwa macho yao, kumbe yanawezekana.
Na Watanzania sasa watarajie nini kwa timu yenu hii ya wewe na Mheshimiwa Rais Mwinyi?
Watarajie mazuri, watarajie kwamba kwa sababu ya umoja wetu na kuwaunganisha wananchi. Kwa hivyo tunadhani kwamba Wazanzibari wataweza kuleta maendeleo makubwa katika kipindi kifupi kabisa.
Nisikuweke umesimama muda mrefu Mheshimiwa, la mwisho kabisa kabisa. Umezungumza kwa furaha sana juu ya mradi wa ujenzi wa daraja kule Busisi, na leo umefika hapa na umeona kinachoendelea na pengine unajua yote yanayoendelea katika nchi nzima ya Tanzania.
Ndio, ndio, ndio.
Unaionaje Tanzania yako hii bara na visiwani?
Naona Tanzania inabadilika. Tanzania inapata maendeleo kwa haraka na inatia matumaini. Kwa hivyo nawaomba sana wananchi wote kushirikiana na serikali zilizopo ili kuleta maendeleo kwa nchi hii.
Sasa nakupa fursa ya kusoma bure kabisa magazeti pendwa ya Ijumaa Uwazi na Ijumaa Wikenda kwa mwezi mmoja kiganjani mwako, na baada ya hapo utasoma gazeti kwa shilingi 300 tu. Pakua app yetu ya Global Publishers kupitia Play Store kwa simu za Android au App Store kwa simu za iOS. Ukipakua, fungua Global Publishers kisha bonyeza menu ya magazeti na hapo utayapata magazeti yote pendwa ya Global Publishers pamoja na magazeti ya michezo, Sports Extra na Champion. Kisha chagua gazeti pendwa lolote, iwe Ijumaa, Amani, Uwazi ama Ijumaa Wikenda, na ubonyeze hapo, litafunguka na usome bure kabisa. Au tembelea www.globalpublishers.co.tz. Ulimwengu ukigeuka tunageuka nao. Ndiyo maana tunasema tumetangulia digitali mazima.